Tanzania popote pale ulipo, naitwa Beni Mwanantala kutoka TRC Reli TV. Nikushukuru sana kwa usiku huu kuungana na mimi na kuletea dondoo tu za kile ambacho kinaendelea kwenye Twenzetu Kigoma. Kama ambavyo unashuhudia maandalizi yako vizuri kweli kweli. Unaweza kujiuliza huyu jamaa yupo klabu, yupo baa ama yupo wapi? Hapana, niko ndani ya behewa, lakini limegeuzwa kuwa klabu. Yote hii mtazamaji ni burudani na kuonesha kwamba shirika la Reli Tanzania TRC limezaliwa upya. Sasa basi, nina mengi ya kukujuza usiku huu wa leo. Hebu njoo uone. Sehemu hii ni sehemu ambayo atakuwepo mhudumu ambaye atakuwa akitoa vinywaji kwa wanamuziki, wasanii na watu maalum VIP ambao watakuwa wamepewa kadi za mialiko kwa ajili ya kuhudhuria tukio hili kubwa kabisa la kihistoria ambalo Diamond Platnumz ameamua kutupa heshima kubwa shirika la Reli Tanzania TRC kwa kutumia treni yetu ya Deluxe kwenda Kigoma. Anakwenda Kigoma kusherehekea miaka 10 ya kupendwa na Watanzania katika muziki wa kizazi kipya. Kwa hiyo hii ndio sehemu ambayo unaiona hapa, atakuwa mtaalamu wa kutoa vinywaji na mambo yanakwenda vizuri kweli kweli. Sasa njoo taratibu uone. Holi kubwa kweli kweli. Hapa ndipo ambapo watakuwa wakijiachia chia wasanii hapa namna hii. Unanielewa eh? Njoo taratibu nikulete sasa. Ushakumwona Madam Jamila Mbaruk, meneja uhusiano shirika la Reli Tanzania TRC akimix akipiga vitu vyake. Njoo uone, yote hii ni burudani kuelekea msimu wa sikukuu wa mwaka mpya Twenzetu Kigoma. Njoo taratibu. Wow. Yeah.
Making money was the plan. Making money was the plan. And we go get them by Jagaban. Girl, I always hold you down. Anytime that you feeling down. Mama say, girl, make
Huyu ni DJ Jamila wa muda. Na mtazamaji unaweza kujiuliza mbona Jamila yuko kwenye mix hapa? Maana yake ni kwamba shirika la reli ndio tunahodhi hivi vitu vyote unavyoviona.
Ehe, kabisa kabisa kabisa.
Kwa hiyo hii ni shughuli yetu pia, sio Diamond peke yake hapana, hata shirika la reli pia limo kwenye mambo ya kumix
Ehe, ehe. Mhm. Na ukizingatia hii ni TRC mpya Ben.
TRC mpya.
Ehe, kwa hiyo hata wateja wetu wategemee mambo mazuri zaidi.
Jamila?
Mhm.
Jamila, niambie, Jumamosi ya tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2019 saa 11 alfajiri.
Mhm. Aha.
Hiyo saa 11 ina maana gani?
Yaani hii saa 11 tunaweza kusema kuwa kutakuwa na safari ya kihistoria kutoka Dar es Salaam kuelekea Kigoma, na tukizingatia kipindi hiki ni kipindi cha msimu wa sikukuu. Kwa hiyo kama ni kipindi cha msimu wa sikukuu, tunaziendeleza zile sikukuu. Kwa hiyo siku hiyo tarehe 28 saa 11 itakuwa ni reporting time kwa wasafiri wanaosafiri kuelekea Kigoma.
Ngoja ngoja kwanza kwa wasafiri, manake hapa na kwamba Diamond Platnumz ni msafiri, wakina Rayvanny ni wasafiri, wasanii wengine waliopewa mialiko ni wasafiri na wananchi.
Msafiri pamoja wasafiri wote wasafiri kabisa, itakuwa hivyo.
Kitu ambacho nimekipenda sisi kama TRC bwana, nimependa kitu kimoja.
Ehe. Mhm.
Yaani Diamond Platnumz VIP na wananchi wa kawaida pia wamo ndani ya treni moja.
Ehe. Wako ndani, yaani uzuri zaidi hakuna ile special train kama tunavyofanya katika vitu vingine.
Very nice. Yeah.
Uzuri Simba ametaka aambatane na wananchi wenzake kwa ajili ya kwenda kusherehekea miaka 10 ya music ambayo yeye anaifanya siku zote.
Na wananchi wenzake.
Kwa hiyo shirika la Reli Tanzania tunatarajia kuanza safari yetu rasmi kuanzia saa 12 asubuhi. Alafu Ben, hii safari si ya kukosa kwa kweli.
Naam.
Yaani wale ambao hawajakata ticket kuelekea Kigoma, yani nahisi kama wamekosa kitu fulani.
Unakosaje? Na mmeongezewa siku moja manake kesho Ijumaa ambayo ndio itakuwa ni safari.
Kesho Jumamosi ndio itakuwa ile siku yenyewe.
Kwa hiyo Ijumaa kama hujapata tiketi hakikisha unapata tiketi yako usafiri na Simba mnyama Mondi mtoto wa Tandale.
Alafu ukiangalia Ben, mazingira humu ndani, yani unaonaje kwa mfano?
Yona, ngoja nimwite mtu mmoja kwa tuzungumzane tuone. Je, anajisikiaje?
Ehe.
Alishakuota hicho kitu kinatokea. Ngoja mzangu njoo bwana. Njoo. Pandisha kidogo kabisa. We. Yes. Hey. Ehe. Mzee wangu niambie, jina kamili kwa faida unaitwa nani?
Naitwa Beno Nuru.
Unaitwa Beno Nuru.
Beno Nuru.
Hebu niambie mzee wangu Beno Nuru, tukio kama hili katika shirika la reli kwenye umri wako, kwenye umri wake huyu mzee limeshawahi kutokea?
Na kutokea ni mara ya kwanza kuona na kizazi kipya wamefanya mageuzi katika shirika la reli ambayo ni TRC, kwamba ni muonekano mpya ambayo ni furaha kwa Watanzania wote na wananchi, kwa sababu ni kizazi kipya kimeamua kufanya mageuzi makubwa.
Sasa unawaambia nini Watanzania kwa hiki ambacho?
Naambia Watanzania wakaribie katika shirika la reli, kuna huduma nzuri na za uhakika na usalama zaidi, kwa sababu tumejipanga vizuri sasa hizi.
Asante sana mzee wangu.
Vya kipekee hata kwa wale ambao watapenda kufanya sherehe zao za harusi, basi wanakaribishwa shirika la Reli Tanzania, tunatoa huduma hiyo pia. Kwa hiyo waje watuambie tu wanahitaji behewa ngapi, wanahitaji behewa hizo ziweje. Hivi vyote vinawezekana. Tunaposema usafiri wa treni, kama mwanzoni nilivyogusia Ben, kama ni zaidi ya safari.
Sahihi.
Kwa hiyo ndani ya treni tunaweza tukafanya vitu vingi vizuri, na hata kwa wale ambao wenye maharusi, harusi zao zitakuwa ni za kuigwa na zitakuwa za kihistoria, tunaweza kusema.
Sasa Jamila, kabla tujamaliza, la mwisho kabisa. Tuliona Moshi, treni ya kwenda Moshi ilikuwa ina baa ndani ya treni na hoteli inayotembea. Sasa ni zamu ya klabu inayotembea.
Sasa hii ya club ndani ya treni, hii ni club ndani ya treni ambayo inatembea.
Alafu inakwenda Kigoma. Yemugabo.
Alafu Ben, usisahau kutakuwa na mazagazaga fulani hivi, menu itakuwa imekamilika.
Okay.
Ehe, nimesikia kuna Uncle K, huyo Uncle K ni hatari.
Uncle K mtaalamu wa mapishi. Hatari sana. Jamila, tule ngoma sasa.
Ehe.